Karibu tena mtazamaji, na sasa tuelekee viwanjani. Timu ya taifa soka kwa wasichana wasiozidi umri wa miaka 17 Junior Starlets imefuzu katika raundi ya mwisho ya kusaka tiketi ya kurejea katika kombe la dunia litakaloandaliwa mwaka huu huko nchini Morocco. Hii ni kufuatia sare ya tasa dhidi ya Teen Cranes ya Uganda katika mechi ya mkondo wa pili iliyosakatwa ugani Nyayo. Starlets sasa watapambana na mshindi kati ya Tanzania na Afrika Kusini.
For both moments that if we cannot score, then they should not score. So we plan for both a win and a draw. Between South Africa and Tanzania, whoever qualifies will still be ready. We have to beef up the squad. Of course, we have areas to improve. So hopefully, by the time we're playing any of them, we'll have a better squad than this one.
I think Evelyn is one of the key players. We knew that you guys, from a transition point of view, very quickly. We knew that with Brenda, everything go long. You had Worth, you had 24 and 15. We knew that we had to isolate. I know Linda had an injury, I think 2 weeks ago. But we knew Faith was there. We moved her from a right wing to a right back position. So we knew about your team. But we had to cut the supply to Brenda. We had to cut the supply to Evelyn. And that really worked for us today. There were certain moments, but I felt that for me, we were a better team today.
Bingwa wa dunia wa Olimpiki Emmanuel Wanyonyi na bingwa wa dunia Lilian Odira wataongoza